Nilipokuona mara ya kwanza nilihisi kuna kitu kilitokea cha ghafla ambacho kiliweza kunisumbua sana kwenye maisha yangu. Siku ile nilipokuona pale umekaa, mawazo yangu yote yakaanza kutafakari, hivi ni macho yangu kweli au kuna kitu nakiona cha tofauti? Nimefurahi sana kukuona na nina mpango kwamba huenda ipo siku nafasi hii tulioipata hapa tukiwa tunazungumza hivi, huenda tutaipata tukiwa ndani ya ndoa, tukiwa na watoto pembeni wametuzunguka. Hiyo siku naisubiri kwa hamu sana, na ni siku ambayo itakuwa ni siku ambayo nikipiga picha naona hata haitoshi, yani haitoshi. Maneno hayo nilimwambia binti fulani hivi nikiwa na mtesti nione mawazo yake. Baada ya kumwambia hivyo nilishangaa kusema oh my God, na mimi hichi kitu ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana. Nilikuwa nahisi kwamba ningeweza kumpata mtu ambaye analenga kuja kunipatia watoto tukatengeneza familia. Hakika we kaka, kama kweli ulikuwa unanitania au una ukweli wowote unaomaanisha, basi mimi niko tayari kwa chochote kile. Alinipa majibu ya kufurahisha, lakini cha kusikitisha kwamba nilikuwa najaribu kupima nione, je, hichi kitu nikikitumia alafu nikaja nikawaambia watu wengine kitaweza kuwasaidia. Nilisikitika kumwambia hayo maneno yule dada, lakini yeye hakukasirika, akasemaje, sio mbaya na nimejifunza kitu na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kwenye maisha kumbe kuna uwezekano wa kwenda moja kwa moja kwenye kile kitu unachokilenga na kwa kutumia mbinu mbadala ili kiweze kufanikiwa. Usiogope kuchukua hatua na kutaja kile kitu ambacho unakihofia kwamba yes, hichi nikimwambia dada fulani, nikimwambia mrembo fulani, basi atakubali. Usiogope, na hiyo ndio itakuwa ni mwanzo wa kupata mchumba sahihi na maisha yako ili yazidi kung'aa kama dhahabu hapa duniani. Asante sana.